Lakini kama utakuwa umefuatilia mitandao ya kijamii leo, kuna issue ambayo inaendelea mtandaoni ambayo inamuhusu Saidi Saidi, ambapo watu wengi pia wanasema kwamba hawakupendezwa na performance yake ya jana, kwani
Haya.
Yeah, this time alichokifanya.
utani wake ulienda mbali zaidi tofauti na alivyofanya kwenye tuzo za comedy, kipindi ambacho alichukua nafasi kubwa sana, alikuwa kama headliner mara baada ya kufanya vizuri na kuchukua nafasi ya kuweza kumchekesha Mheshimiwa Rais na vitu kama hivyo. So vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi mtandaoni, nimeona watu wengi pia wanaandika, Baba Levo pia ameandika kile ambacho amekiandika.
Yeah. Watu wengi wanatoa mitazamo yao juu ya
Yes.
Yeah.
performance yake ya jana.
Yes. So Leonardo tumezungumza naye pia yeye kwa upande wake juu ya comments nyingi ambazo zinazungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Saidi Saidi kwa kufanya show ambayo wengi wanasema kwamba ilikuwa haina kidogo, haikuwa na nidhamu kwa Mheshimiwa Rais.
Kama alitoka nje ya mstari yani.
Unanielewa? Alitoka nje ya mstari.
Yeah.
So comment yake ni nini Leonardo kwenye hiki ambacho kinazungumzwa mtandaoni kuhusiana na comedian mwenzie ambaye ni Said Said?
Yeah, kuhusu issue ya Said, unajua mtu unaenda na script, mfano unaenda kuongea vitu fulani, alafu labda kuna ile watu wamecheka sana, unataka upige top up zile improvisations za pale pale zile. Sasa inaweza ikawa nzuri au mbaya, au wewe ukaona nzuri, watu wakaona kama it's too much. Kwa hiyo inatokea, lakini sio kumlaumu sana kwa sababu bado tasnia ni ndogo changa, tunakuwa tunajifunza. Na nadhani hata mimi mwenyewe nipo kwenye kujifunza. Kwa hiyo hajakosea, tupo sehemu salama, tupo sehemu salama.